Hivi kwa nini nijitutumue na dunia sio makazi? Vijineno neno vinisumbue hadi nishindwe kufanya kazi. Mama alisema mkuki kwa nguruwe, kuishi na watu kazi. Achambe atukane hata niue, nishasamee. Mzazi ni mzazi. Mwenzenu naficha ficha mengi ninayoyaona. Kifupi nafunika kombe nikiamini kesho nayo ni siku. Mapicha picha, mapicha picha, sidhani kama nitapona. Wanangu wa mtaani mniombee, hii vita ni mchana na usiku. Oh, kuna watu na viatu wanatamani milele wawe wao. Ukijituma watasema unashindana nao. Oh, ni kama watu kumbe ndani wana roho za chatu. Hawatosheki na vikubwa vyao, wanatamani hata kidogo chako kiwe chao. Mola nipe ujasiri kwenye kufanya maamuzi, zidi nikomaza akili nisipoteze miruzi. Uniamshe alfajiri kama jana na juzi, kupata kukosa ni siri, nawe ndo Mungu Baba mwamuzi. Dear Lord, wapo ye wapo, japo ni ngumu kuwaona, wapo wapo wasiotaka ufanikiwe. Binadamu hawana jero, wapo kila utachofanya watasema. Wapo wasiotaka ubarikiwe. Dear Lord. Watakuita mwanga kibonge, tena kwa dharau wakucheke, wanachotaka we uongee, waseme shukrani ya punda mateke. Kama vipi demu wake tumgonge, ndo anayempiga chura teke. Usipoonewa donge, basi ndo ujue hauna makeke. Sikia konde, kwepa bana mjini shule, ukipata kidogo leta na wanao tule. Wachana nao wanaosemaga umezoea vya bure, maana siku zote nyani alioni kundule. Kama baba na mama ndo nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka na wa kiume analialia bila msaada wowote. Oh, kuna watu na viatu wanatamani milele wawe wao, ukijituma watasema unashindana nao. Oh, ni kama watu kumbe ndani wana roho za chatu, hawatosheki na vikubwa vyao, wanatamani hata kidogo chako kiwe chao. Mola nipe ujasiri kwenye kufanya maamuzi, zidi nikomaza akili isinipoteze miruzi. Uniamshe alfajiri kama jana na juzi, kupata kukosa ni siri, na wewe ndio Mungu Baba mwamuzi. Dear Lord, special message. Kabla ya hapo, japo ni ngumu kuwaona, wapo wasiotaka ufanikiwe. Binadamu hawana jelo, wapo kila watachofanya watasema. Wapo wasiotaka ubarikiwe. Dear Lord, special message to youth. It's your time now to follow your dreams, no matter what people say. Stay humble, stay positive. Follow your dreams, believe in God. Is your mind forward. The most wanted mix. Ebana, hizo ni lyrics za ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kama Wapo, ngoma ambayo audio yake mpaka napanda mitamboni imetazamwa na watu milioni 1.4, ikiwa imekaa namba 2 on trending hapa nchini Tanzania na namba 2 on trending nchini Kenya, lakini imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube. Imepata likes 41,000 na dislike 2500, huku ukiwa na subscribers zaidi ya milioni 2.21, kitu ambacho si cha kawaida. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kila mtu nahisi ameweza kusikia the way ambavyo Harmonize alikaa studio na akaweza kuumiza kichwa na kuweza kuandika ngoma kali. Ngoma ambayo watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda ni dongo kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz, King Suze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Toto la Kimanyema na majina mengi kibao, lakini wengi tunamfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi wake kama Nasibu Abdul, lakini yeye mwenyewe alivyoanza kutafuta ugali alijiita Diamond Platnumz kama MD na Managing Director na CEO wa Wasafi FM, Wasafi TV pamoja na Zoom Extra. This time around watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba hii ngoma imekuwa ikimlenga kutokana na baadhi ya mashairi yamekuwa yanamwataka mshikaji moja kwa moja. Kwa mfano mstari ambao unasema kwamba kama wazazi ndio nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka, wa kiume Analialia bila msaada wowote. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba hili ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz King Sioze Chibudi Chibudenga, kutokana na kwamba amekuwa akionekana kibeng sana na Mama Dangote ambaye ndo mamake mzazi, lakini mzee Abdullah anaonekana mitaa tofauti tofauti ya jijini Dar es Salaam akiuza viatu, akiuza mitumba and all that, kitu ambacho kinawashangaza Watanzania wengi kuona kwamba Diamond Platnumz ni number one artist hapa nchini Tanzania, lakini anashindwa kumsaidia baba yake, kitu ambacho kinawakata steam watu tofauti tofauti mpaka wanashindwa kuelewa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anakuwa anakosa heshima kwa baba yake, ndio that, kwa sababu anashindwa kumsaidia mzee, anamsaidia tu mama yake, kitu ambacho kinakuwa kinamkata kinamna fulani. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around ile collab ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Seze Chibudi Chibudenga, this time around inatamba na ngoma yao ambayo inafahamika kama Bado Sana. Bado Sana video, taarifa yake ni kwamba imekaa wiki moja katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu 970,000, imepata likes 22,000, imepata dislike 1200, lakini imepanda kwenye channel ya mtu mzima Rava Rava ambaye ina subscribers 803,000. Na video imepanda siku tatu zilizopita katika mtandao wa YouTube kwenye channel ya mtu mzima Rava Rava ambaye ina subscribers 803,000, imepata likes 28,000 na dislike 1700. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around ushindani ni mkubwa, na taarifa ambayo inabidi nikusogeze nayo ni kwamba Wasafi TV imefungiwa kutokana kwamba imeweza kurusha maudhui ambayo sio mazuri na hayatakiwi kuruka hewani, kutokana kwamba imerusha show ambayo Gigy Money alionekana hajavalia nguo fulani, amevalia nguo fulani ambazo si nzuri, na Wasafi TV imeweza kufungiwa mpaka baada ya miezi 6, na wameambiwa kuomba msamaha. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Wasafi kufungiwa, umekuwepo ni mwendelezo wa Wasafi TV kuwa wanakiuka taratibu na baadhi ya sheria, na ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya wenye waweze kufungiwa, huku mashabiki wa Konde Gang wakiwa wanaendelea kuwa na kiu ya kumsubiria Ibra siku ya tarehe 9 Januari aweze kuachia ngoma tatu ambazo zinafahamika kama karata tatu, yani hii itakuwa ni mini album wangu au wengi wakipenda kuziita EP au extended playlist. Itaachiwa siku ya tarehe 9 Januari mwaka huu hapa. Na kikubwa Harmonize ameshakutaarifu kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba EP hii itapatikana kupitia katika digital platform zote. Nazungumzia Tidal, Audiomack, Boomplay, lakini itakuwepo hivyo hivyo YouTube kwenye channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 100,000. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around game la muziki wa Bongo Flava linazidi kuchangamka kutokana na kwamba huenda mwaka huu tukategemea album za wasanii wengi wengi wakubwa akiwemo Diamond Platnumz, akiwemo Harmonize ambaye tayari kashataja jina la album yake ambayo inaitwa High School. Lela zile nsi tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa nategemea na maoni yako, tuweze kundropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Ukishaweka maandishi hapo chini ni mekundu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwamba kwamba tayari na sisi na zile updates zetu kali ambazo tutakuwa tunazi unlock, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza ku access. Boom shakala.